Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema wizara hiyo ipo katika hatua za mwisho ya kuandaa mapitio ya sheria ya uvuvi itakayokuwa na adhabu kwa watu watakaobainika kufanya uvuvi haramu. Mapitio ya sheria hiyo imependekeza watu watakaobainika na kuthibitika kufanya uvuvi haramu watahesabika kuwa wahujumu. Ulega ameeleza hayo kwa nyakati tofauti alipokutana na watendaji wa mkoa wa Tanga na wilaya ya Mkinga wakati akipokea ripoti ya hali ya uvuvi na ufugaji katika mkoa na wilaya hiyo.
Kinachokuja hata na sisi tuliyokuta pale ndo mazalia ya samaki. Huyo ni sawa tu na mtu ambaye anahujumu uchumi. Sasa sheria inakwenda, ni sheria kali, kama bunge litaridhia. Ndio maana nasema mjitahidi sana kutoa elimu kwa wavuvi wetu. Wakifanya masiara watu watakamatwa, watafikishwa kwenye sheria. Na sasa sheria hii sasa ni kali sana. Usipoweza kuwasaidia hawa watu na rasilimali hizo tulizonazo, umaskini hauwezi kuisha. Anayenufaika ni mtu mmoja, anakwenda na bomu lake, anapiga 75% ya wale samaki wanaokuwepo katika yale mazalia wote wanazama chini. Yeye kila anachokipata ni 25% na haikamiliki yeye 25% yenyewe. Anaweza kupata 10% lakini ameshavunja matumbawe, ameshaharibu mazingira. Hata tukisema kwamba bichi zetu zitumike kwa ajili ya utalii, utalii wa bichi ni pamoja na kufanya diving. Sasa diving haiwezi kufanyika kama matumbawe yamefanyaje? Yamevunjwa. Huku Mkinga kwa mpango huu wa kuboresha ili eneo tengefu tunaotaka liungane na Mkomazi, na tayari ninyi wenyewe mmeshatenga sasa, na vikao vya awali vimeshafanyika. Tunataka vipelekwe mkoani ili mkoani baadaye vipelekwe katika baraza huko la mawaziri na kwingineko.
Awali, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shegela alimweleza Ulega kwamba mkoa huo umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kudhibiti uvuvi kwa kutumia mabomu baada ya kufanya doria ya mara kwa mara kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama.